The Star newspaper today has revealed new opinion polls in Nairobi for the governorship na senator.
I even doubt the opinion polls.
You doubt them?
Hey.
Okay.
This is a government working. You know very well Babu cannot get 42%.
What do you mean?
He is beyond 42%, bro.
Okay, let me tell the viewers who is getting what and who, because you are already disputing. Unaanza kukataa kabla sijasema. Okay, viewers, this is how the opinion poll looks. Kwa governor, Babu Owino is leading with 42%. Sakaja is coming in second with 17%. Karuiru, who is the independent MP, the MP of Kasarani, is coming in with 8%. George Aladwa with 7.1%. Gakuya with 5.1%. For the senator, we have only wakuu ni wawili. We have Edwin Sifuna, 47%. And we have Felix Oduor, aka Jalango mwenyewe, 21%.
So do you know why they released the opinion poll?
Welcome to One Bold Brain. My name is Omar Brian and I'm with Please do not forget to subscribe, like and share.
Boss Desolo.
We bring you political analysis each day of the week. This is the heartbeat of political analysis.
When last was president in walikuwa na Jalango wapi?
Who?
President William Samoei Ruto.
Oh, Dagoretti.
Dagoretti.
Yes.
Yes. How many days? I like 2 days ago.
2 days ago. Yes.
They are releasing this today.
Yes.
You don't see anything?
I see something.
Jalango 21%.
Yes, wanataka kusema anasonga.
So it's like unaniambia Jalango anaweza shinda Lang'ata rahisi rahisi. Tuache tu hata senatorial seat.
Yes.
21% for Jalango is a lie.
For whole Nairobi.
It's a lie.
What do you mean, Boss Opinion poll.
It's a very big lie. No. Working in progress.
Yes.
Ungeniambia saizi Jalango ni ako 10%.
Ako Yes.
Na kuja kuwa hata
So Boss Jasolo, remember ukipiga hii hesabu inamaanisha total is 68%. So inamaanisha kuna undecided 32%.
Wengi sana.
So that means Jalango anaweza chukua 32% na kuwa na 54%.
Kwanza Sifuna eti yako 47%.
Yes.
Hey, that's bias.
What do you mean?
No, they're being too biased.
What? But Jalango amehit ground.
They think we will Relax, relax.
Jalango kwa ground. Unaona anasema Jalango kwa ground.
Ground gani?
Oh, there was a video saying that Jalango akipita kwa ground jua.
There is one thing I'm not disputing. That even Jalango can come from 10%, 20, apita hata Sifuna, sikatai. Lakini ni juzi ndiye amedeclare anaenda kusimama.
But Jalango is popular. People know Jalango already.
Is popular, but politically kwa hiyo kiti. Angalia Sakaja ako 17 yenye it's not even realistic. Anafaa kuwa 9 somewhere, unaona? Ndio tuone. Hiyo opinion
Boss Jasolo, you are being biased. Okay, let's talk about the governorship. Ndio tuende kwa senator.
Yes.
So Babu Owino is 42%. And Sakaja is 17%.
Yes.
What is happening there? Do you think Sakaja ni kama hata asivai hii kitu?
17% is not bad.
Not bad, yeah.
One, there is work in progress. So which means if there is something which can come up, which Sakaja can use to at least bring him up na afike mahali Babu yuko. You know, this is a game of not one day. Then election bado iko na muda fulani.
True.
Sasa mimi kwangu 17% is a very big ni kazi mzuri sana kwa Sakaja. Being that it is against Babu Owino. Yes, kama ingekuwa mtu mwingine, niseme tu mtu mwingine ndiye ako hapo 42 mwenye si Babu, then ingekuwa stress. Yes.
So they are clearly showing you that Babu is clearly the favorite for the governorship of Nairobi. Na Babu asha declare anaendea governor. Hayuko confused about that.
That's clear.
Yeah. So I'm just looking at these other percentages. Karuiru amesema juzi anaingia kwa hiyo mix. MP of Kasarani. Ye pia ako na 8% hapo. There is Aladwa 7.1%. Aladwa may go with ODM because nasikia kiti yake ya Makadara anataka kuachia Passaris.
That's true.
Okay, we have the Gakuya, Bazenga. Bazenga kuna 5.1. So ni kama Bazenga bwana, vitu ziko chini sana.
No, si haziko chini.
Yes.
It's a very good nini? Hiyo percentage ni mzuri kwake hapo. Akitulia hapo, akisonga. Unajua the good thing with this is that we know that if Sakaja is not going to do anything for Nairobi, anaenda ku drop. There is little possibility Babu dropping. Because what will make him drop is not, we don't see, we cannot foresee it. But we can foresee for Sakaja is a current governor.
Yeah. Anything goes wrong.
So if he's not going
Kwa mfano sasa hivi vile mvua inanyesha, kuna flooding, hakuna drainage, watu wanasema Inarudi chini.
percentage inarudi chini. Stima ipotee Nairobi, sijui nini nini, sijui Hakuna hiyo challenge.
Takataka. Nairobi.
Sasa he cannot maintain. Babu can even anaweza maintain up to for some time. Because hana responsibility mingi sana. But the only thing he has, he only has what to show people that my work looks like this. When you go to Embakasi East. So Gakuya Anahitaji muda atembee tembee. Unajua 8%, 7%, 5%, those are a mix. Those guys, anybody can surpass.
Okay, so I'm looking at this thing because hii governorship mi naona ni kama hao watu wengine wenye wamedeclare ni kama tukifika hapo karibu na mwisho wataamua kuendea hizi seats zingine.
Other people. Yes. That's true. That's true. Then again, kwa hiyo mix kuna wenye wamevai wanajisimama kama governor kwa ajili ya kukuwa deputy. Sasa si everybody there atasimama governor. But the only thing we know is that who we are sure with is Babu Owino and Sakaja. So these other guys below there wanaweza kuingia tu kwa mix ya deputy ili Sakaja balance regional votes ama Babu Owino balance.
Balance
So that's the only game. So for me to pick the best deputy, lazima ukuwe kwa hiyo kinyang'anyiro hiyo nini, hiyo mix ya governor hapo ndio niangalie nani ni strong so that I can get a good push. Yes.
So Babu ni kama akisukuma mzuri, hii kitu ni yake.
Hata kama kura zingekuwa zinapigwa live.
Na zinapigwa leo.
As long as politics is concerned.
Do you think Ruto is panicking? Because though hii ni tunaita opinion. Ruto ako na intelligence. NIS inamwambia vile ground iko.
Yes.
Do you think Ruto kuendorse Jalango the last time alikuwa anaona ni kama hii ground iko slippery, anataka kuleta some new faces? Juu Karauri pia alikuwa kwa mkutano mwingine na Sakaja na Sakaja stormed out when Ruto allowed Karauri to speak because Karauri anataka kunyang'anya Sakaja kiti na Sakaja anaona Ruto kuachilia Karauri aongee kwa mkutano yenye yako ni madharau.
Kitu yenye iko pale is very simple. You bring in new players, then ita balance the game. Then inafika wakati unaambia sasa we need to vote. Sasa kama wewe ni John, wewe ndio unarushwa kwa maji. Sasa at the end of the game Ruto will decide. If it is Sakaja, it's Sakaja. Then the good thing with this game is very simple. Babu Owino at the top there, hii mix ya United Opposition na hii yote, hao watu wao wenye wamesimama watakaa chini watengeneze hiyo mix. But there is a panic. One, the problem here is very simple. 42% when president believes is so popular. 42% of Babu when president wameungana na Sakaja wakifanya kazi pamoja Na ODM iko hapa.
Na ODM.
Then Sakaja anapata, because saizi tukiongea Sakaja ni favorite ya both ODM and So hii 17% si ya Sakaja.
na UDA.
Hii ni ya government plus ODM. So you can see they really wako chini. So hiyo opinion poll inatuambia kama kura ingekuwa inapigwa leo, the United Opposition plus the Linda Wananchi wangewin. Because Nairobi ni ile mali ambayo imebeba kila kitu.
True.
So this is very very risky. Because kupush ufike hata half ya Babu, itabidi huyu jamaa apate 21%.
Okay.
Yes.
Let's talk about Sifuna.
Yes.
Jalango 21%.
Yes. Yes.
Sifuna 47%.
Yes.
Boss Jasol. Jalango anasonga.
Hata sikusonga.
Amedeclare tu 2 weeks ago, ndio huyo mikutano ako na rais, ndio huyo anazunguka mtaa yote, na ni kama watu wameamua kusema Jalas mwenyewe ndio senator 2027. Yes.
So this is where the opinion poll is being biased. This guy is, I can tell you, even Sakaja is more popular than Jalango.
Jalango. That is true.
So you want to convince me that he gets 21% how?
Jalas mwenyewe.
Yes, he's a brother, he's a brother of mine, but as long as politics is concerned, we should give correct figures for us to work on them.
Nani hajui Jalas Nairobi?
So this is not, this is giving Jalango a wrong figure, so he might relax thinking that it's
But the previous one last week that I saw, he had 14%. So ni kama ameongeza saba.
Sasa nikuulize, saba unatoa kwa huu muda kidogo? Kwani Jalango
Jalango kwa campaign, unajua Sifuna campaign. Sifuna yuko Nairobi akifanya, Jalango is in town kila siku anafanya campaign.
Let me tell you, if Jalango has to win this senatorial seat, they should not interfere with opinion polls. This is too fast. 14 to 21. It doesn't make sense.
But Jalango kwa ground.
Which ground yenye? Yeah, kwa ground gani yenye Sifuna yuko?
Sifuna hafanyi campaign.
Sifuna is the man wenye walitengeneza ile radi ya Kitengela.
But hiyo ilikuwa kitambo. These 2 weeks Jalango kwa ground, ako kwa ground yeye na president wanatembea huko like business.
Let me tell you, unaona hii game? Unaona hii game
Unajua Ruto anapiga stops ngapi Nairobi?
Relax.
Anapiga stops kama sita.
Relax.
Jalango anaambia watu yeye ni senator.
Let me tell you, let me If I foresee the future, let me tell you. Unaona hii game inachezwa sahihi.
These people know Sifuna is popular. They know Babu is popular. There is one thing you must understand. Hizi values zitakuwa zinafinywa moja tu. Next time wataongeza tu moja hapo 21. Watafinya, lakini hii ingine haitawahi grow. This is politics. So I pay the funds, they play it slowly. Inaingia kwa akili ya watu psychological. So kuna siku utaamka asubuhi Sakaja na Babu wametie. So hii ni game tumeanza mapema.
Viewers.
Hii game itaumiza watu fulani, but I want to tell you, we have seen such things, such opinion polls before. And I want to tell whoever Muso hii ya Sifuna na Jalango, no, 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 no. Hii si wananchi, bro. Naweza kubali hii ya Sakaja na Babu, but hii ingine, no, no, no.
Viewers, Boss Jasolo has rejected the opinion poll.
No, no, no. Nimekataa.
Yeye anakubali ya Babu lakini anakataa ya Sakaja. I don't know, what do you think, viewers? Tell us what do you think about this opinion poll. For the governorship, Babu Owino amepewa 42%, Sakaja 17%, Ronald Karuiru of SportPesa and MP of Kasarani 8%, George Aladwa, MP of Makadara 7.1%. And then you have Bazenga
Hata Gakuya yangu umekanyaga sana.
5.1.
Gakuya umekanyaga kwa mtu wangu sana.
But you know, viewers, let me speak frankly. I know, DCP, DCP wanajua tu ni ukweli. Bazenga aende kwanza MP. Bazenga aende MP.
Umekanyaga hapo bwana. 5.1 bwana.
Hii kitu DCP nasukuma, lakini Bazenga hawezi toboa. Bazenga hawezi toboa.
Hawezi toboa yenyewe.
Bazenga hawezi toboa unless Bazenga kuje kama deputy wa Babu, as we said. But you know, Bazenga also cannot be a deputy because Bazenga is a big man.
Lakini ubaya Oh, Bazenga pia anaweza kuwa baadaye. We just need, kama Babu anachukua tu mtu mwenye around 40 50.
Yeah, maybe because kuna huyu jamaa anaitwa Irungu Nyakera who is not even here in this opinion poll, lakini he's a good fit to be a deputy juu kwa sababu yeye ni kijana anajua kazi, amefanya na international companies mingi sana.
Yeah, at least.
He's a guy who can work.
But hapo
So whatever they do, that is what you have now, viewers. Tell us, what do you think? Are this opinion poll correct? Na vile ground inasema Nairobi, ama what do you think? For the senatorship, Sifuna 47%. Jalango mwenyewe anapanda kama moto.
Anakuja kama bullet.
Mbio. Na anasema, na rais alishasema senator 2027 Jealous.
Ni jealous. Yes.
Na ndio huyo anapanda.
Can I ask you a question?
Yes.
The Sifuna we know now, today, and the Jalas you know. How do you think Jalango can maneuver mpaka ashinde hii senatorial seat?
Jalango na Sifuna wakiwa wako tu kwa hiyo debe.
David. If you're just being honest to ourselves.
Sifuna anamuosha.
Aje sasa?
Sifuna anamuosha.
Unajua mzee Jalango?
Unajua Jalango ameweka multi-bet.
Unajua Jalango ni sniper. He doesn't miss a shot. Yes. Hajawahi miss.
What do you mean missing? Si ndiye amejaribu tu kitu moja.
Kitu moja wapi?
Si ndiye amejaribu tu MP.
Wacha nikwambie, si hata MP, hata kwa ile script ya Unajua
Ah, no, don't go there. It's not the same. But politics is different from those other things.
But the good thing is that it's a sniper.
Na I'm telling you, hiyo sniper. Kumbuka hiyo sniper yenye wanajiita tao ni sniper. Anybody who was elected with the wave of ODM asiyejiita sniper. Kwa sababu usniper wake ndio tunataka kuimeasure 2027. If you were ever elected in ODM, usiyejiita ati you are a sniper, ati wewe uangukangi kura. Your strength will be measured now without the late Raila Odinga. Tutajua 2027 kama wewe ni beast ama ulikuwa unabebwa. Because we were voting for ODM because we loved Mzee and we wanted Mzee to have in peace.
Sasa we have
Mzee alikuwa anakuja huko kwetu Port Victoria, pale stadium. Nasema bwana, mtupatie, nipatieni wabunge. Nitafanyaje kazi bila wabunge? Tunampatia wabunge, hatuulize maswali. So you need to know that for us to know you are Times have changed.
Times have changed.
So ukiniambia ati Jalango ni sharpshooter, sharpshooter na shooting mwenyewe.
That's true. Unaona opinion poll imeanza kucheza kivyake.
Ndio nasema.
Umeona opinion poll, si mimi nasema.
Ndio nasema tutajua.
And this opinion poll ni ukweli kabisa, ni wananchi wameongea.
Ah, but wewe umekataa hii ya Senate ukasema Jalas mwenyewe hizi namba zake.
Unajua mimi napenda Jalango sana, lakini sipendi mwenye anadanganya mheshimiwa bwana. Walete tu mheshimiwa pole pole. Unajua mheshimiwa is a hard working man. He can manage. I know Sifuna is strong, that's true. Kila mtu anajua kuchallenge Sifuna itakuwa rahisi, hata yeye anajua. Lakini the game here is very simple. Jalas ni game tu adjust tu, lakini mahali wamekuweka bro, wakiendelea hivi watakuharibia.
Utakuharibia.
Wakuje tu pole pole. Unaona Sakaja mahali wameweka Sakaja hapo. Sakaja pia naona hiyo 7 haifai, inafaa tu ikuwe 10. Babu arudi hata kama ni 40, lakini Sakaja angekuwa 10, ingepea Sakaja motisha. Unajua ni hao ni watu wa president.
Yes.
Na sasa hizi it is too hard kuinuliwa juu.
Viewers, there you have it. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share. This is the heartbeat of political analysis. And viewers, do not forget to subscribe because we post videos about political analysis each day of the week. Boss Jason, maybe a final word.
My final word is very simple. It is still Sifuna and Babu on top. Let us keep the heart beating.